Moja kwa moja ni kutoka katika shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Ni kundi la 42 la mwaka 2023 la askari wapya wapatao 3,000 na ushe hivi wakikamilisha mafunzo yao, na hii ikionyesha kuanza rasmi safari yao ya utumishi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Zambe, zambe mama moto wayaka.
Kutokana na umuhimu na unyeti wa zoezi hili, basi Afande Meja Jenerali Marco Gaguti, mkuu wa utumishi jeshini, naye anafika hapa na kushuhudia ni kwa namna gani askari hawa wapya zaidi ya 3,000 wako tayari kuianza safari yao ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na hapa akiwasihi kuishi kwa kadri ya kiapo chao.
Kama askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ni wajibu wetu kumtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini ni wajibu wa jeshi pia kuilinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kuu ya jeshi ni ulinzi wa mipaka ya nchi hii, ni ulinzi kwa ujumla wake, ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Afande, umekuwa shuhuda, hawa vijana wameiva. Sasa hivi wako tayari kwenda kutekeleza jukumu zito la ulinzi wa nchi hii pamoja na kulinda katiba pamoja na rais wake.
Mafunzo ya awali ya kijeshi yamelenga kuwawezesha kuruti kutimiza mambo yafuatayo: kuwa waaminifu, watiifu na hodari katika ulinzi wa taifa, kuwa timamu kiakili, kimwili na kujiamini, kuweza kupokea amri zinazotolewa na kufuata kanuni na taratibu zilizopo katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Wakati wote wa mafunzo, askari hawa walifundishwa masomo mbalimbali ya darasani na kufanya mazoezi ya vitendo ili kufanikisha lengo hilo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.